You know?
Also mahali tumefika in life, there is no formula. Vile itakuanzia, ikikuanzia marriage first, dating, kids, like ama kids, marriage, like vile itakuanzia, there is no formula, there is no rule mali unafaa kusoma hivi ndio inafaa kuenda. Tuko 21st century.
Me, I'm a firm believer in before you settle with anyone, you need to live with them. Hiyo ni rule yangu personal.
For that kid.
But then si must, huwezi force msee akuwe na wewe. Kaa die adie.
Mmechukua story ya sex before marriage mkaiweka tu ya single mothers, sijui nini.
Family.
Si kila msee ana have sex before marriage ako
Okay.
Anapata ball.
anapata ball, una get
Why do men actually fear committing?
penye umetoa hiyo generalization that maboy tumeogopa commitment ni uongo, cause sisi kama maboy tunapatana na watu kama
Mm-hmm.
Karen manze.
Karen wenye wanataka kuishi kwao, ukiwaona waishi kwao.
Akuje weekend.
Sasa unaget nitakommitije kwa mtu kama Karen?
Mimi sijui nini mbaya na nini baboy na therapy.
Boss, mi naona shida yako na maboy itaisha. Sasa tushatoka kwa commitment, tumeenda tena tumeogopa therapy.
Akona beef tu.
Kama maboy, opinion zetu tu, but ni za wagadis.
Opinion zetu tu.
Cheki leo Karen amekuja na vitu zingine bana, hatujaisikia maishani.
Alikuwa boarding.
Weekend chile.
Naona Michelle ashaanza kutumia hii podcast kuongelesha mapotential wake.
Ma potential, yeah. Anasema potential hapa hivi.
Yo, what's up, what's up? This is the Nairobian podcast. Kama kawa na chill na boys wangu Mwas.
Ndio mimi hapa hivi.
And leo tuko happy that tuko join na these lovely ladies. I think tutawacha wajiintroduce maze, nisiharibu kitu bana.
Smart, smart one. Tuanzie next to you hapo hivyo.
All right. My name is Michelle. And yeah, thank you for inviting me to the podcast.
Oh, Michelle, si lazima uongee kizungu by the way. Tumejua kizungu yako iko juu, but tumejua kizungu yako iko juu, but ni sawa.
Sawa, nitaongeza Kiswahili.
Si lazima.
Feel free.
Yeah.
Okay, and my name is Karen. Thank you so much for having me as well.
Okay. Oh, my name is Mwas also.
Oh, Tomo.
Kish, hapa Nairobian Podcast, assume kila wiki kuongea kuhusu vitu tumeona, vitu tumesikia, vitu tumesoma na vitu zimetubamba.
True.
But before tuingie kwa hiyo, to our two lovely guests hapa hivi. So what we do every week is, so tutaka kujua how your week was. Just a general overview of how your week was, maybe kama kulikuwa na any highlights, low lights, ama ilikuwa tu normal, mundane, anything utatuambia tu generally how your week was.
World Cup timu yako imefungwa, una watch hata World Cup.
Umetoka nje. I guess tuanze nawe Kish ndio wapate the feel of how it
Oh, okay.
Yeah.
Mi yangu na feel poor right now because I think the first African team kufika semi, Morocco imequalify for semi na I think hiyo ndio imekuwa highlight ya wiki yangu.
Yeah. Semi. Yeah. Yeah. Hiyo ni fiti. Michelle?
I don't know, my highlight yangu ya wiki, I can't really say because I work mostly from usiku to asubuhi.
Okay.
So I get to actually see the day rising. I guess that can be a highlight.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, so that's it for me. Yeah.
Yeah, okay.
Okay.
Yeah. Okay, my highlight of the week. This week nimeanza leave. Sasa niko on leave till 23rd.
Itaisha mami.
23rd, just before Christmas.
Just before Christmas.
23rd.
Yeah, mimi ningesema ni low light but ni sawa.
No, it's nice because we get paid to work on holidays. We work together.
But my issue is you're going to resume work just before Christmas.
I want to be paid on holiday.
Ah, okay.
Yeah, for the money, where the money resides.
Ah, okay. Ni sawa, ni sawa.
So unalipwa kama overtime for the holiday.
For the
Yeah.
So you work
holiday.
Oh, ni double pay.
during holidays pia.
Yeah. If you're scheduled to work,
Yeah.
Okay.
then you have to work.
Okay. Buda, si to join hii kampuni.
Je, tu manze hata mimi nitafanyia hiyo kazi juu na kwa kila huko mzuri ya Jamhuri Day niko kazi
Kuna maboy wanaiva,
Yeah, sasa
niko damu juu.
Yeah.
inaniuma like 12th siko. Yeah, 12th nimemiss.
Ah.
Oh.
Usikuwe msafiri pia sana jo.
Yeah, the money resides.
Furahia kupumzika tu.
Umeona economy.
Mi wiki yangu pia ilikuwa fiti. Ndio tumesema mimi nimekuwa nikifuata futa sana. Hii story ya Morocco mimi ni bamba excess, but acha tuone tutafanya huko mbele, but wameshinda a very big team, Portugal. So hiyo ni highlight yangu sana kuona kama huko mbele by the time of our recording, France versus England ndio inaendelea sahi. Wataface whoever anashinda hiyo game, then the next step ni finali. So acha tuendelee kutaenda. So hiyo ndio our week in a nutshell. Most of us hajakuwa na kitu grand kureport juu.
I think tumeona bana guest wetu bana wamepotea mbaya sana.
Wow, mi pekee ndo sifollow World Cup.
Hata mi sifollow World Cup, but nasikiza, I listen on people talk.
Jana nilisikia Brazil walitoka.
Yeah, oh,
Yeah,
Yeah, saa.
that was big. That
that was
But hiyo game ilikuwa
was big also.
big, yeah.
refu sana saa.
But hivyo ndo game kuwa. Mbona sema?
Nilichoka.
Aya, so tuta jump right into this. Vile tumesema, vitu tumeona, vitu tumesikia, vitu tumesoma na vitu zinatubamba. So last week, okay, or rather by the time of our recording hii wiki, kulikuwa na report ilitoka from Indonesia. Walikuwa wanasema wana come up na legislation ya kuban sex before marriage and cohabitation. So mambo ya come we risk, come we try, come we stay, hizo zote
Come we risk.
zinatolewa kwa list. So walikuwa wanasema ukiparticipate in sex before marriage, uko liable for jail term of up to 1 year.
Okay.
Ukicohabit kuna imprisonment ya up to 6 months, I think. Hiyo ndio ilikuwa rule yao. So nikaanza kujiuliza hapa Kenya sheria kama inaweza work kwanza, juu mimi nikiangalia kuna say religious na religion inatuambia certain things, so I don't think we need legislation. But I guess ndatupa kwa team hapa hivi, how do you feel about that whole legislation? Is it necessary? Do you think inaweza work? General views ya hiyo legislation ni gani?
Okay, so for me, now what I think is your legislation, actually, I think Kenyans should try it
Okay.
Wa?
because
Okay.
I feel like there are so many single mothers who are struggling with their kids, and
Huh.
some of the dads are deadbeat. We appreciate dads that actually come in and help kids that are not theirs. But most women, a percentage, I'll probably say maybe 40% of women are single mothers, and it's really sad.
Okay.
So kitu kama hiyo ikiekwa itasaidia watu wengi.
But that's aside, Michelle. Tuko 21st century. Yeah.
Yeah, I understand we are in the 21st century, but tunajaribu ku emulate the Western culture.
But
We are forgetting our own culture, which is that there's the courting stage, there's the marriage stage, and having kids, you know?
Also mahali tumefika in life, there is no formula. Vile itakuanzia, ikikuanzia marriage first, dating, kids, like ama kids, marriage, like vile itakuanzia, there is no formula, there is no rule mahali unafaa kusoma hivi ndio inafaa kuenda.
Yeah, there's no formula, yes. But then I feel like without the formula, nini partners in children's life, they get to stay back and think, si lazima nikuwe hapo, by the way, for that kid.
Yeah. But then si must, huwezi force msee akuwe na wewe. Kaa dai adai.
No, see, I'm not saying si lazima mtu akuwe na wewe. Yo, it's okay, but being in the child's life, being present, providing and all that, so that the kid can actually have a good life.
Z. Mimi na disagree.
I disagree. I disagree.
Okay.
Yeah.
Hata sina disagree.
I disagree, yeah.
Mimi na disagree.
Okay.
Like, okay, huyu boy labda kuwa ready.
Uh-huh. Mm-hmm.
Yeah, na mbona tuna blame tu, tunasemanga tu dem akwangi ready. Ama wewe ukizaa utakuwa ready at that moment.
Yeah.
But mtu ashauliza boy kako ready.
Good question.
Wow. Okay.
Yeah, you can choose like not to be part of that. Juu maybe mlikuwa mnataka kuterminate, wewe ukataka kukeep babu yako anadai.
Mm-hmm.
Mbona mforce akuwe part of that baby's child?
Okay, I get that.
Yeah.
My issue is, okay, yeah, just go.
But that is a decision that you actually make, the two of you.
Sasa alikataa, wewe ukakubali, okay, mimi nitafanya peke yangu.
Mm-hmm.
And then later in months unakuja kumsue ama kumserve, alipe school fees, alipe nini, atume sijui nini, mtoto alicheza na stool amevunjika meno.
Mm-hmm.
You see?
Okay.
Mi kwangu na like venye mmechukua story ya sex before marriage Ukaiweka tu
Mm-hmm.
Family.
ya single mothers, sijui nini. Si kila msee ana have sex before marriage ako
Okay.
Anapata ball.
anapata ball, una get?
Anapata ball. Okay, sawa.
Kuna wasee wana have it to just a one night stand nini.
Also,
Si focus on single mothers, ni wako wengi sana, ni sawa, but history ni
Right.
sex before marriage.
sex before marriage.
It's before marriage.
Like wewe, sijui kama niulize, I think itakuwa
Okay. Tuseme hao watu sahi, hao watu wa
But
controversial, eh?
Indonesia.
hiyo ni angle yake ya history
Itakuwa
Yeah.
yote, which is okay.
controversial, ni sawa, itakuwa controversial kwenyu nikiuliza, like una have sex before marriage ama are you married ama are you having sex at all?
Yeah.
Unaweza plead the fifth pia.
Yeah, si lazima uanswer.
Okay, I plead the fifth.
Okay. But what do you think about sex before marriage?
Generally, bila kuweka mambo ya family hapo. Yeah.
A single mother, si hata family.
I think it's a personal choice. It's a personal choice, and I wouldn't say it's wrong or right.
Yes.
So it's just a decision that an individual makes that, okay, I do want to be with this person sexually, and if I don't want to commit, that's okay. If they both want to commit, that's okay too. Right now, marriage is very expensive, right?
Very.
Nyi mnajuaje nyi marriage ni
So
Hata huko kwa marriage, huko kwa ndoa.
very expensive?
See, hiyo ndio maana siku marry.
Nyi mko kwa uko wewe umemarry, but unajua
Nilitry nikaona hiyo bei nikasema, acha ikae kwanza.
bei ya nini? Ukishaingia marriage unga inabadilika. Hii ni ya married, hii ni ya
Zizi hata hiyo process ya kuwa married kwanza tu ni unaenda unaandikiwa list. Kuna jamaa fulani aliandikiwa list, alikuwa ameenda Cumberland I think, Akaandikiwa list, mko anajiuliza sasa kwani
Oh, Rorashio.
Ni must.
ni must manze hizi vitu zote kwa unajua marriage is a union between two people.
Yeah.
Na mambo ya dowry, in my own view, ni just a sign of good faith that nimechukua mtu wenyu, unaweza look after your child. Alafu hiyo kitu ishangi, kwa Kikuyu tunasemanga ishangi. So as there are some families ama some communities wamefanya imekuwa so commercialized that ina put off some people because hauwezi afford kuenda hiyo introduction, zile tunaitisha ni vitu excessive sana. Okay, people focus on the ceremony rather than the union, because number marriage, the wedding rather, mna spend a lot of money on the wedding, but then the marriage mnaanza mkiwa in debt ama vitu kama hizo. So ina put a lot of burden and strain kwa wase wengi. So wase wanasema, hey, me instead of marrying, why not take this lady tukae na yeye tuzae and I look after her and I look after our child, vitu kama hizo, rather than getting married, because marriage ni formality tu. Nataka huyu dem, tumeenda kwa wazazi wake, tumeongea nao, then government sasa kujini mko involved kwa union yetu na huyu dem. So na feel mimi niko na support hiyo law, but pia na oppose na get mbona ameiweka in such a wamephrase hivyo, but pia niko against it.
I think Karen hajabonga anataka akona like ana feel like
Akona burning point.
On a burning point,
Karen.
una feel aje story ya hiyo ndo ya sex before marriage?
okay.
Again, tuko 21st century. Hawa watu wako Indonesia already, tuseme like a percentage washa have sex. So sahi by law unanikataza.
Yeah, kuna kuendelea.
Hakuna kuendelea. Okay, sawa, nikubali kufuata law. I get a guy and the sex is trash. Sa, na tumeoleka sasa. Sana have kukaa na yeye.
Divorce.
Divorce then una marry mwingine.
Divorce na ufanye try sex ingine tu yani tu.
No, but in Indian culture, if you're divorced, you're actually an outcast.
But Indonesia iko na Christian part. But kuna sana wale wangu tu. So I think issue ni hautakuwa first wife. I think kuna vitu kama hizo, I think.
Utakuwa divorced mara ngapi?
But I think hiyo ni scenario moja because sisi watu tuna have sex before marriage.
Yeah, okay.
Si ati tulimarry then tukarealize sex ni trash. Ni tu cause unajaribu vitu different, of which relationship I think inafaa ikuwe hivyo. Like unajaribu msee isipowork ni
On to the next one.
So unajaribu na sex.
on to the next one. So ukimarry, sina sex, but ni vitu
Ukimarry like
Hiyo ni one of them.
mingi, but ni sex ni one of them, Sex ni one of them.
umecheck box, like you be like,
So ukisema tu ati because nyinyi mnajaribu kuweka that una marry kwanza ndo una realize sex ya msee ni trash, una get?
yeah.
So si tunasema like saizi venye bado labda uko na intention ya kumarry, ama labda kuna wase hawataki kumarry but wanataka tu
Sex.
so hiyo ndo gava inasema buda, hiyo buda Aramis ama sijui ama madem sijui wanatumianga nini.
Hakuna hiyo. Ama ukaushe tu yani.
Itabidi uhame.
Una get? So hivyo ndo gava inasema. So hiyo ndo tunauliza wewe kwa hii situation yako saizi yenye uko saizi, unaweza feel aje tukikwambia?
Yeah.
Na Biblia I think pia inakuwa kama nyinyi wa Kristo inawaambia msidu hivi,
Religion imekataa tu.
Inakuwa imekataa wapi?
but
Which chapter?
No sex before marriage.
Like imesemwa wapi?
There's no.
Mi sijai get hiyo.
Soma Biblia. Iko somewhere.
Nasomanga but
Hiyo book ni kubwa, but niko hizo vitabu zote kuna moja imesema tu manze, usicommit adultery,
Yeah. Yeah.
hizo najua, but hiyo sex imesema
sins of the flesh.
Procrastination, yeah.
wapi?
Yeah.
So watumia Bible kujustify tabia mbaya. Hapana, hapana. Niko sure somewhere watu wa Biblia kuna watu watakwambia hiyo kitu.
Come with me with facts.
Watajua.
Mimi na believe history ya kusema yes.
But again, hawa watu wa Kristo, hawa watu wa Sunday church 7 to 7, they're
Yeah.
Wewe si mmoja wetu.
having it.
Umejuaje si hatu have it?
I mean, we all have sinned and fallen short of the glory of God.
Sisi ni watu wa 7 to 7. Ni very wrong wewe kutuamulia.
So,
Kesho Sunday asubuhi uko kanisa unaanza na kuosha. Wow.
Wewe umejuaje? Mbona unatuamulia tu we are having it?
Bold of me to assume.
We are not having it.
no, but if you're going to be real, kumekuwa na scandals mingi kutoka Rome.
Yeah.
Unasikia kuna mafathers wanafanya, wanadhulumu maboy huko hivyo, maaltar boys na vitu kama hizo.
Yeah.
So deviance wako kila mahali in our society. But mimi na believe kuna point Karen amesema ati unakuwa married then you realize sex is trash. Kwangu that's a mirage. Hakuna kitu kama hiyo. Sex is only trash because you have something else to compare it to.
Yeah.
So if you have something else to compare it to, then utasema, oh, by the way,
Buda, kuna guza current place adai gusa bana.
pale ndipo,
Hii mambo ya sex anajua bana, so unasema
I know.
When you have something to compare it to,
vitu zingine.
No, ndio maana nilianza tuko 21st century.
then
Sasa kila mtu Indonesia, I'm pretty sure 80% of have your sex.
What?
So ndio maana tuicompare to something else.
Where?
I think hii sheria pia ina affect foreigners. Pia ukienda huko kama ka tourist hivi,
True, true. Si
Yeah.
waseme
ni rule of the land, lazima apply kwa kila msee.
So kwa kuna Tinder.
Oh.
hata kama kuna Tinder, you're relating to marriage.
Oh, okay.
But me again, niko na problem na hii rule, na hii law, kwa sababu me am a firm believer in before you settle with anyone, you need to live with them. Hiyo ni rule yangu personal kwanza tu. Lazima nikae na wewe nione tukiamka asubuhi na kuangaje, your temperament, vitu ndogo ndogo kwa nyumba tu yani. How do you behave? How do you handle adversity? Unaweza kana msemo na date naye anakaa place nyingine, unakaa mbali. How do I get kujua all their quirks until you spend a lot of time na yeye kwa hao? So hii cohabitation though wameban, hapo pia niko na shida na hiyo. To a small extent pia
But pia si must, mnaweza fanya tu weekends and all. Like weekend unakuja kwangu.
si sufficient hiyo.
Okay. I get your point, Mwas, but umejua, what's your definition of marriage?
Yeah.
So marriage ni everything I've said, but umeinvite the state ama
Mm-hmm.
The church.
the church, state ama traditional nini into that union. So it is known kila mtu kama hizo vitu zote.
Okay, so you're kind of contradicting yourself if you're saying you have to stay with someone to actually know them, to marry them.
Yes.
This person will always change, you know?
Okay.
Kuna development, kuna growth that happens in someone's life every other day.
Yes.
And so when they grow and you don't like their growth, utawaacha juu hupendi growth yao?
Yes. Not necessarily, because nimeona so many sides of you when you're living together that nikasema, okay, so kuna hii I don't like it, but I can deal because I've seen other things.
Mm-hmm.
Issue yangu ni when you're living by yourself and I'm living by myself, kuna a lot of space up in between where things haziko very clear to either of us.
Mm-hmm. Okay.
Kuna vitu nakuanga nazo za ufala, wewe kuna zako. Maybe hata nikiingia kwa nyumba, the first thing nafanyanga ni kuweka news na sitaki kusikia story ingine. Unataka kuona Mexican soap, ama unataka kuona a particular show. When you live together, you can't pretend for that long.
Yeah.
And I know it's very simplistic, but that's just as an example. The more you live with someone, the more you get to know character yake. Not a change, because this is dynamic. This change every day. But when you know a big percentage ya character ya msee, ni easier for you to adapt na kugrow na yeye. Wacha mtagrow pamoja, cause kuna hii inaitangwaje?
Mm-hmm.
I don't know kama ni philosophical thing, but when you're with someone, you get so compatible to a point where mnamimikata wase.
Mm-hmm.
The things I do pia unafanya subconsciously because tumekuwa pamoja for so long. So that's why mi na advocating for, if you want to marry anyone, live with them first for whatever period of time to agree. Then from that point, if unaweza mstomach, unaweza kaa naye na uko comfortable na yeye, then you can think about marriage if that's your jam.
Na kama uko comfortable kuishi naye.
On to the next one.
Wow.
On to the next. Usiwaste msee time.
For me, sidhani naweza taka, itataka a lot of convincing for me to start staying with you.
Okay.
Yeah, hata after we are married, I'll still want to keep my space.
What does that mean?
Kuna days I just want my own space.
So
Nataka kukaa kwangu.
Utakuwa na two homes.
Two homes.
Hii ni strange. I think in the 21st century though.
21st century.
Hivi ndo tunadu vitu 21st century.
Inataka convincing sana juu.
Hii ni strange by the way.
Juu again, for me ni like all the time uko tu hapo.
But sasa marriage ni nini?
Monday to Monday.
But that is, yeah.
Kwako marriage ni nini wewe?
Ni companionship, two people coming together, but lazima tuishi pamoja.
See, that's part of coming together.
How you my companion kama tuko na wewe?
Yeah.
Si tunakaa weekend.
When I need you. Sleepover.
Tunakaa weekend.
Hiyo ni sleepover hiyo. You are my wife, but lazima kuna clear distinction from when you used to date
Jesus.
Yeah.
na sasa tuko married. I have to wake up nione yeye huja hata ana makeup anakaanga hivi kama akiamka. I mean that,
See, of course, by then umeshanijua like that.
but I only spend time with you over the weekend.
Over the weekend.
Then why should I marry you? Why would I want to marry you?
Yeah.
Oh.
So go to manzi yangu for life.
Ndio nimekwambia nataka convincing.
Na uko na wife.
Why should I stay with you?
Uko na wife then umweke kama demu wa weekend.
Kama demangu wa weekend tu yani jo. Ama ni dem kama yeye wa saba yani.
Why should I stay with you? Mbona naishi na wewe?
Hiyo swali manzi.
Mi hata mimi nimenishtua, sijui niulize nini ama ni
Mimi nimechanganyikiwa kidogo
Mbona niishi na
niko shocked because
jo.
wewe?
me I thought
Okay, before you actually get there with someone, you kuulizana maswali like mbona niishi na wewe, you would have discussed all those questions. Ndio uamue this is a person I want to marry.
Mi kwanza kitu inaniuma ni where will my stuff go?
I can't you
So you okay, me.
Okay.
I love my stuff.
So you buy new stuff.
Okay, so yeah, you can.
but you take your stuff to the husband.
No. Okay, so let me give you.
Like getting is you have to have a new bed.
Yes.
But I love my bed.
So it's just a materialistic thing.
Jesus.
Umejua?
Materialistic.
Okay. Do you believe in marriage? Kama
Kama Karen.
Kama Karen, do I believe in marriage?
Do you want to get married?
Hey?
Yeah, let's go there.
Yeah.
Do you want to get married? It seems beautiful on paper, but I'm not sure. I don't think I'm there yet.
Okay.
Yeah.
But it's something you'd want.
Yeah.
In future, okay.
But not there yet.
Not there, not right now.
It will need a lot of convincing. Kwanza hiyo mi kutoka my location to my staff.
Wako.
Okay, so marriage wants a lot of compromise. So if you're not ready for it, then I don't think you should even have that discussion with anyone. Ukitaka kuwa demu wa weekend, kuwa demu
Mi si demu weekend.
No.
The fact that jana nikiwatch Crown, the king and the prince of Edinburgh na queen walikuwa na sleep different rooms.
Uh-huh. Mm-hmm.
Hao walikuwa na problems zao maybe.
But yeah, exactly.
I'd do that as well.
Oh, okay, but do you think you'd have the same problems they had or like disagreements?
I'd do that.
Why, if you feel like you don't want to be with someone fully, why engage with them?
I enjoy your company some days. Sometimes I enjoy my own company.
Gani?
I want my
Okay.
Mi si believe kama kenye unasema ni marriage, but ni sawa, you're
own company. It's type of...
Yeah, I don't think.
entitled to what you want and mi pia nakuombea by the ikuwakie venye umeifikiria kwa akili yako, nakuombea.
Yeah.
And it's a good thing we have a fellow lady kujaribu kuconvince that hiyo kenye unafikiria si the way things work, but ni poa, kila msee ako na view yake
But again, hii life inakwanga how...
Yeah.
na opinion yake of things and which you're entitled to.
Yeah.
Ukifeel like we marriage kwako ni muoane, then boy aishi kwake, we uishi kwako, ni utaget tu msee mwenye pia anadai hivyo
Mi ni mgeni weekend.
Yeah.
hivyo. But tunajaribu kusema tu like a big percentage ama the norm ya marriage ni wasee wanakaa pamoja, like unatoka kwa mama yako, boy, tunasimingi boy ako peke yake, but siku hizi nimesema ni 21st century, kila msee ana work, so unatoka kwako, boy anatoka kwake, mnaishi pamoja, mna form companionship, mna form family, kama hiyo ndo unadai. But kama yako ni ya hii ya weekend hii,
Weekend peke yake.
When you weekend, babe.
sijui, so mkiget watoi mnadu nini?
Weekend chile,
That's another...
That's a good question.
Yeah.
Do you even want children?
Watakana nani?
Mm-hmm.
Before you go, actually, hii idea ana espouse hapa hivi. Currently na governor Waiguru. Yeye na husband wake, I think wana stay in different homes.
For whatever reasons hatujui mbona alidecide hivyo, but kuna watu wanafikiria kama yeye, so si kitu strange hivyo sana.
Do they have kids already? How long have they been married?
Sometimes you just want your own space. Now this person is always there Monday to Monday, like
So why did you get married to this person kama una feel he's a bother to you, you only want to see him over the weekend?
not even a bother, like
Okay, I understand the space part because it gets to a point, I feel like even in relationships, you just want your space. Like, leo sitaki kuona huyu mtu, by the way. I want to go out with my girls, see my girls, do my things.
yeah, like not even my girls, I just want to stay at home na ninyamaze. Usiniulize uko poa, umeboeka? Sijaboeka, siko poa. Like niko sawa, stop asking me kama nimeboeka.
But that's why you go for holidays. You can go for holiday. You can never holiday, then go for holiday.
Sijaboeka, like I just want to sit ninyamaze peke yangu and watch TV. Sasa wewe pia uko tu hapo umenyamaza na mimi.
But that is, yeah, that is the thing though.
Yeah.
That is, okay, so for me, I feel like I'm not going to talk about the state of marriage because I've not been married before, but I've been in a very long term relationship before. And the moment you realize that this is someone that I can't get bored of every day, then that's the thing. Mnaweza kaa hapa, yeye anacheza PS, una watch movie. Both of you are doing your personal things, but still you're together.
Yeah.
So I feel like marriage is more of that, but with the title of marriage, you know?
Unaambiwa when you're comfortable in silence, hapo unajuanga mko sawa, that you and your boyfriend ama you and your husband can just be in the same room.
Yeah.
You don't need to talk to each other because I'm in that awkward stage. You can just be doing your own things na hujaboeka,
No, hujaboeka.
Yeah.
Usishinde kuniuliza tu mbona umeboeka?
uko sawa. But kama umeboeka,
Sijaboeka, like niko sawa.
So cause tuko sisi wote bana, hakuna msee ashai kuwa married ama hakuna msee anaelekea hapo na believe.
Just our point of view.
oh,
So na feel that tuambie tu like hii, okay, sawa, pole, labda mnaelekea huko, but hakuna msee ashakuwa married, tunajifanya sisi ni
Wait, hakuna mtu anaelekea hapo?
that's sawa.
expert. So kwa hilo ya Indonesia una feel aje? Like una like ama totally disagree?
Strongly disagree.
Una feel aje?
I feel like that is putting a stop, like a full stop on people's lives, that you shouldn't do this, you shouldn't do that, which is not supposed to be the case. People should live their lives the way they feel it's right. As long as it's not hurting anyone, vibaya, then live your life, you know?
Okay.
Yeah, na ita work better na watoto wanazaliwa saa. Oh, ita work better na watoto wanazaliwa saa hizi. Juu hao ndo wamegrow up na hiyo law. Hao watu wamekuwa kilive, alafu sahi ting cut off.
Yeah.
No. Watu wanazaliwa sahi, it will be okay.
Mwasa, uko na, I think ulikuwa unasema uko na problem nayo ama?
Yeah, not necessarily. Me, yangu ni cohabitation, but we have to remember that hata say tuongee kuhusu Kenya, theft ni against the law, wase bado uiba. Religious denomination zote zimesema no sex before marriage. Kuna Wakristo wanafanya hivyo bado, kuna Waislamu wanafanya hivyo, kuna so as a law it's just over policing, ni una over police wasee tu yani. So itakuwa ni another avenue ya kuharass watu, ni another avenue ya ku make money, but
Make money.
Yeah.
ule msi hataki kuhave, but na get that kuna wasee kadhaa watakuwa deterred by the chance that wanaweza kuwa arrested for 1 year, but whoever wants to do it will do it. So mi niko against it solely because of my own beliefs that wase wafai kulive pamoja na ufanye kile unataka na maisha yako jo. Mi jibambe jikivi yako jo, furahia maisha jo.
Facts.
Ani pia ni kama tu wewe venye umesema ni ku create laws zenye ni unnecessary, cause kama kuban size umeshajua, like tuseme kama Kenya wase wengi wana have na guess but una decide to out of nowhere unasema tustopishe hii stuff nini, haitasaidia anything.
Premarital sex,
But okay, for me, I feel like walistopisha juu the consequences after the sex before marriage.
Oh, ndo umeleta historia ya single mothers.
single mothers,
Single mothers, yes.
Umerudisha tena historia ya single mothers, ni kama imesumbua nchi sana.
The consequences. No, me hainisumbui.
Ama kuna a lot of teenage pregnancies huko.
Yeah, maybe there's that.
probably, yeah.
Yeah. So, but mimi swali yangu ni, because this is the topic, why do men actually fear committing?
Like mbona umetoa hiyo conclusion wapi that maboy wanaogopa kucommit?
No, I have gone on a couple of dates as a person. And trust me, kitu naulizwanga ya kwanza hata before uende hiyo date. Can we video call? Can you send me a picture of you?
No, maboy wanakuulizanga hiyo.
Eh? Eh? So hata tuseme you start something with someone, atakwambia, "I'm not sure if I want to get married," juu maybe amekuwa heartbroken before. So is it that your heartbreak ndio inakulead into not committing to the next person because you have a fear of getting hurt, ama you just don't want the whole spectrum of marriage, of committing?
But I think I'll go first cause mimi I think penye umetoa hiyo generalization that maboy tumeogopa commitment ni uongo, cause sisi kama maboy tunapatana na watu kama Karen wenye wanataka kuishi kwao, juu wanaishi kwao.
Karen manze. Akuje weekend.
So unaget nitakommitije kwa mtu kama Karen mwenye anataka unaget?
Unacommit. We are together, like
Mi si feel kama maboy wameogopa commitment, labda madem ndo hawashow, cause nikikucommitia inamaanisha that lazima nipende some qualities ama lazima nitake some qualities. Same to you pia, ndo ukue like attracted to me, lazima ni meet some qualities, like lazima nikuwe ule msee ako hivi na hivi na hivi wenye unataka tu. Mimi pia kwangu lazima ni feel that boss nafaa commit kwako, una get? Like lazima ni feel that udem ako na zile qualities nadai ndo ni commit kwako. So ubaya ya madem ni wanataka kuchukua qualities za maboy wanadai, but boy akikam na vitu anadai yeye adu, ana feel that maboy wameogopa commitment. Labda mimi nataka dem ananipikia kila siku, unaget? Nataka dem ananibrashia viatu nikienda job.
Nairobi.
Hakuna kitu mbaya na hiyo.
Uko sawa, uko sawa.
Wewe labda unataka boy anakupeleka out kila time, boy anakuprovidea kila kitu, unaget? Hakuna kitu mbaya nakutaka hivyo. Mi pia hii yangu hakuna kitu mbaya, mi pia nikitaka tu dem ananibrashia tu viatu kila siku, hakuna kitu mbaya. So mimi nikitaka hiyo utasema buda, huu boy ametaki commitment, because tu nimesema kenye preference yangu ni hii. Wewe yako ulisema ndo maana labda uko na mimi.
No, mi na feel like nini, akunanga direct communication
Yes.
from maboy. Like ukitaka
Boss, kwani hii swali umeuliza na uko na jibu tena?
Alikuwa kupima tu yani.
Alikuwa anipima akili nini?
Alikuwa kupima.
No, juu hapana, juu akunanga direct communication from the male side of nini. So unapata dem akipenda msee, she'll be all in. Alafu bo utaanza like, "Ah, mimi nakulike, but not in the marriage type." So not the marriage type because right now I'm alone, I'm lonely, I want to have someone so that I don't feel like that.
Let me have someone and I'm looking for my wife.
For my wife.
But because mbona na look for his wife, ni cause qualities zenye anadai toka
Sijui ushaona brush
Na
kwako.
viatu.
mbona usiambie huu dem like, "Mimi by this spendi, sikupendi juu au brush viatu"?
Oh, brush viatu.
Mbona usiniambie hivyo alafu mi nijitoe niangalie penye mlango iko?
So shida si commitment, shida ni communication ndo shida.
Yeah.
Okay, so maboy wanataka commitment but hawajui communicate.
No, I don't think they still, yeah, probably.
Mwas, opinion yako ni nini? Una feel like hii source yake ya shatoa that maboy wengi bana si hatutaki commitment, eh?
Kwa commitment. I mean, there's a part of me that ina agree na hiyo assertion because kila when it comes to power, so to speak, both parties are power. Women control the sex, men control the marriage. So when mi na dem fulani tuna date, yeye ndo ataamua to have sex lini. So when it comes to us getting married, ndo nitaamua pia, am I ready to get married, am I ready to propose and do all those things? So number one inaweza kuwa pia ni financial situation.
Yeah.
Siko poa, wewe umeniambia umetoka family iko fiti, kila mwaka umeendanga holiday, so inakuwa ni a bit too much for me. So dem hata nikimpata inaweza kuwa ni stress kidogo. So maybe I don't want to lose her, so I want to keep her in my life.
as I try and build myself.
Mm-hmm.
Isi kila mtu ini as a certain subset of people. Number two, kuna hiyo, kuna ile watu ni ma commitment phobe tu, yani for whatever reason. Mwingine amekuwa na bad experiences, mwingine ametoka kwa abusive homes, so ameona manze marriage ni noma.
Kuna trauma.
Wengine kwao marriage makes sense. Kuna msee anafikiria tu, why do I need to get married to this person when si tuna vibe, tuko na watoi tayari, kuna kana mwananga weekend akikuja tu yani, Because I make sense kumarry msee, 'cause kumarry hii tu ni paper.
Uko na Karen hapo unamuona weekend.
Yeah.
Because honestly, if you, kuna hata sheria kumekuja hapa Kenya that if you live with someone for 6 months, you are common law married.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
So unaweza kuwa married but sija pop the question, sija go down on one knee, vitu kama hizo. So kuna hiyo pia. So ina depend pia ni chali gani umepata. Either hataki kuwa married ama ako na trauma yake, ama pia anaona tu dem huyu tu ni good time. Huyu dem hakuna, sioni future yote na yeye, but dem wa weekend tu yani.
Demo weekend.
Udem kiwa naye mnapiga story, kila kitu na yeye iko sawa, but na feel tu ai marriage zi but sitaki aende saa for now.
Z hapa Z.
Kwanza wacha ni hang out, acha kae tu na yeye bala bala, nikae peke yangu, wacha nikae naye.
Acha kae hapo.
So kuna a myriad of reasons as to why majamaa wengi hawaja commit.
But the fact that tutakaa na yeye, like kutakuwa na a lot of disrespect and stuff because you don't really care about that person.
Without communicating.
No, that's not true.
Yeah, and then you don't communicate, you know?
That's not true. That's not true.
Because unaona
That is true.
Why is marriage respect?
kitu si usema like
Nyinyi ni
Who are we? What are we?
okay, sasa acha niseme basi kama madem
ukisema sisi ni madem. Sasa unaongelea madem sasa.
a number of, acha niseme mimi basi kitu mi usema
But because Karen I think hayuko na
Au ni mtu wa weekend, achana na yeye tu. Only dem wa weekend huyu.
wewe, I think jiongelee tu.
okay, juu mimi kitu nasema, give me a choice.
Okay.
Niambie like mimi nakutaka for a certain time, you know, and give me a choice to actually decide if I want to be with you at that certain time. Kama unataka kuni marry, you see a future with me, and venye umesema your financial position is not allowing you to be in that position, in that state, then tell me. I will be understanding enough to actually know or listen to you by telling me, saizi siko poa financially, but I want to be with you. Just give me some time, all right?
Yeah.
Nitaelewa. Kwani, you know, what's wrong with that?
Na mbona tuna assume ni kama mademu wakuangi na hiyo story ya wako tu na msee for, wako tu na msee wa kumlipia rent, wako na msee wa
Commitment phobes,
No, kuna madem kao.
mbona tuna assume tu ni maboy tu ndo sisi ndo tuko na madem
Kuna madem kao.
Si ndio wabaya tu.
tu wa kukula raha. Si madem pia wako na madem tu, maboy wako wanasema huu ni boy tu wangu wa club,
Kevo rent.
Mm-hmm.
huu ni Kevo wa rent, huu ni sijui John wa nini.
Yeah.
Wa
Wa
Wa tokens,
internet.
internet.
Mbona tuna assume ni maboy peke yake?
Netflix na Showmax na yeah.
Yeah.
Okay. I get that. Kuna madem wako hivo, and that is a choice they make. But trust me, I feel like kuna madem wengi wenye wanaona, 'cause sisi hii generation yetu tumereiziwa ile like marriage is the goal, you know, and the
Uliraisiwa na nani?
Useme toa Karen kwa history yote tu yani tu.
Generation yenyu si ya Karen.
oh, generation yetu si akina Karen.
Huyu hapo yake tofauti huyu.
Iko yake, iko 21st.
Hao kwa Kibaki, sio watu wa Kibaki kusonga mbele, achana nao.
No, because mimi nilireiziwa na mamangu na babangu and
Ulileziwa na nani wewe?
Wewe kuna nani mtu ambie tawe.
Siponyona.
Na auntie.
Kwa sisi wenye hao watu wa
Na maanti huyu.
auntie na baba na mama.
baba na mama unaona si tuko
Sio wengine tuko tofauti sisi. Maneiba ndo wanatusaidia tu kugrow. Yeah.
So when you come off a family that's, you know, they show love to each other, you want that for yourself in the future as a woman. And when you get to date different people, and but they maboy wanaogopa kwenda therapy. Mimi sijui nini mbaya na nini maboy na therapy.
boss, mi naona shida yako na maboy haitaisha. Sasa tushatoka kwa
Akona beef tu.
commitment, tumeenda tena tumeogopa therapy.
No.
Hii data unatoa wapi? Nani alikwambia tunaogopa therapy? Statistics umesema ziko wapi kusema maboy?
Yake ni induction reasoning.
Like saizi tu umesema maboy sisi tumeogopa relationship, tumeogopa commitment.
Alidili na msee mmoja ama wawili, akaapply kwa kila mtu. Ya therapy pia.
Saizi tena tumeogopa therapy. Kai.
No, but yeah, all in all, I think most people want to have someone to love, to share their love with, but unaogopa like what you expect from them hawatakuwa hivyo. So yes.
No, I think kila mtu anataka love, but una hope to every time that una discover new stages of it, you are all in the same page.
Yeah.
Yeah.
So for me niko na issue na hiyo whatever umesema hapa saa hii. There's truth in it.
Nani amesema?
Our good friend, father and mother. So for me, father and mother.
Raised by father.
Si wengine watu wa wolf kunyamaza. So it's true that the people wako na shida ya commitment na vitu kama hizo, na that I'm supposed to be open with you. But not every woman, but there's a group of women wala wanakuanga very vindictive. Wanasema me, I want a man who's emotional, who's in touch with his whatever, whatever. And then once you do that, hiyo ni sign of weakness. Sasa za kuja nikwambie, hey, by the way, mimi sina do, but mi nakulike sana, but sina do, nataka hivi. Unaanza kuja, sasa mimi Mwas mtu msoto hivi, na waste time yangu na Mwas kwa nini? Na kisha shaniongelesha, kisha zanipeleka holidays, vitu kama hizo. Or you end up keeping me and then taking on someone else who can provide for you. So nakuwa tuko wawili. So cause not being financially stable kwa mwanaume is very emasculating. Hakuna mwanaume anataka kuja out atasema mimi sina do, mimi nimesota. Wengi wanataka kuonyesha ile the macho me, I can provide for you, hata kama sina sahi, nitafanya anything within my power to provide. But coming out and saying it, ni kitu moja wanaume wengi wanakuanga na a lot of trouble doing. Mimi nilisema sitaipatikana kwa hiyo trap tena ya kuambia dem, kukuwa vulnerable na dem, kumwambia. I'll give you an example. There's a guy called Jordan Peterson. Anaongea mambo ya male issues and addressing male issues. Na for a long time wasa wanasemanga men should show the emotional side. Then a few weeks ago alikuwa ana interview fulani na Morgan Piers Morgan. And then in that whole discussion akaget very emotional to a point where akalia hata. There are women who are laughing at him bana, wakimwambia sasa angalia kama kanalia hapo hivi ana fighting for male issues, he can't even be a man enough to deal na history na inaendelea hapa sahi. So you telling me, oh, come to me, just be open. Openness si mbaya, but pia inaweza kuwa ni ka trap somewhere. Una show vulnerability, udem anatake hiyo kama opportunity ya kutoka horada yako kwenda kwa msee mwingine. Again, not all women are like that, but there's a group of women wale once umeshow vulnerable, they're out.
To the left.
Mi nitasema boss, mimi si gwiji kama nyinyi. Mimi najaribu kufind my way in this world. So sina opinion kuhusu kenye umesema Mwas na venye kuwa raised na mother and father nafaa kubehave aje.
Mother and father je.
So kuna history gava inajaribu kudue.
Oh, tumetoka story ya nini?
Gava yetu ya Kenya, I think tutoke bana, cause mi bana niko single bana, sijui hata marriage inawakaje, na niko hapa napotena opinion
Sawa. Okay. Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Na commitment ya past relationships.
zangu za
I like a single.
sijui hata commitment ina like ni nini ina show ni hii ni commitment, like ni nini nisha
Ya tumwache tu hapo. Demu yako ulikuwa naye last. Ulikuwa unafikiria mambo ya kumari, ulikuwa unafikiria, ulikuwa unaangalia ahead.
si demangu za wote nimekuwa nikitaka kumarry.
Ama alikuwa wa weekend.
Ah, hiyo ndio point ningesema hapa yani.
Cause nikiingia kwa relationship hiyo ndo Kenya.
Wewe ulikuwa ready. Uko serious na yeye.
Nataka kumarry, but cause vitu zinaenda hivi hivi. So siwezi sema ati oh, hizo vitu zote nataka, but I think to change cause na feel niko left out cause bana
Oh.
Oh, okay.
I'm just trying to find my way.
Yeah, okay.
Okay, sawa.
I don't know, I don't know.
Bana.
Nini, acha nikuulize. Do you have things that you cannot compromise and then things that you can compromise? Alafu zile za like, okay, sawa, we can deal with this. Because for me, I think, sorry.
Ni sawa, but you don't have to apologize.
Niko na like 6 things that I cannot actually compromise.
Jesus.
Okay.
One.
One.
One, for mimi, you have to be kind. You have to be kind.
Kindness.
I
Okay.
Okay. And how do you show kindness?
don't know, but I'll know it when you show it.
Kindness to you ama kindness to
Like, just generally.
Period. Kindness. Okay.
Just generally.
Okay.
You don't have to be just kind to. Unaweza kuwa kind to mimi alafu una treat watu vibaya.
Wewe ni dickhead kwa sehemu mwingine.
Exactly.
But na feeling kwa relationship kila msee anatakanga kindness from to themselves.
Yeah.
Like demu wangu lazima tu akuwe kind to you.
It has to be general.
Boy wako lazima tu akuwe kind.
No, it has to be general.
Yeah.
But hii ni yake, yeye anataka hivyo yake sasa.
Okay, so number 2.
Yeah, tusiende restaurant tukoshiti to the waiter.
Yeah. No.
Number 2, eh?
Yeah.
Exactly, right? Yeah. No, si wambi hizo zingine.
Asituambie tu, kuna msee anaochi kitu.
Ushasema 6 bana.
Wewe sema 6 alafu tuambie
Hata tuambie
Niambia
moja.
3.
moja.
Zi, tuambie zote sita, kuna msee anaona hapa anaweza kuja kutuma application jo.
Bana. Potential, eh?
Kuna ka potential pale hivyo.
Oh, really?
So fungie.
Kuna ka potential jo.
Oh, okay. Next episode for that.
Okay.
Yeah.
So kindness ni hiyo ndio.
Anyway, major, major top tier.
Top tier.
And alafu niko na vitu 10. I usually write.
Eish. Hizo zote sasa jameni.
No.
Mbona ni commit manze?
16 sasa.
Hizo ni vitu 16 already. Mimi na hepa after hiyo jo.
Buddha, sita, then 10.
No, there are things. No.
Sita ni must.
God.
No, sita ni must.
10 negotiable.
Sita ni must. Actually, first is kindness. Second is you have to be God-fearing. At least jua Mungu, you know?
Okay.
Uh-huh.
Yeah, hiyo tuta...
Which god?
Good one.
Believe in something higher being, eh?
There are over 6,000 gods. Higher being, eh. So upata Mhindi anakwambia Lord Shiva, uko sawa? Because I believe in that. Upata Mchinese anakwambia Buddha, are you okay with that?
Yeah.
Okay, so mimi nimereziwa kama in a Christian family,
Okay.
Gee.
right?
Again.
Again.
Which in a preach sex before marriage.
Wow.
Well, but I don't know about other religions, but I would want to be with a Christian.
Like a Christian.
So there's that understanding of religion, right?
Sawa.
So kidogo Michelle, kama mtu ako na hizo 5 but hapo kwa God fearing ndo amefail.
Mm-hmm.
Hivyo ndo ako out.
Kama ni Muislamu.
Hiyo ina negotiable bana.
Si, anajua God, but anajua Lord Shiva ama ule Lord,
Ama hapo ndo compromise mali inaingia. But the 5 are intact. The 10 hata hatujasikia, but zote ziko ame checklist.
No, the 10 are actually compromise. Like, what can you compromise?
Okay.
So, kama ni kubrush viatu, you know.
Mbona niangalie ukisema
Wewe ndio unataka usafi wa viatu manze.
Mimi sina viatu za kubrush. Nilikuwa napatia ile example. Nini mbaya na wewe?
Unavaa slippers kila siku tu yani.
Basi slippers.
Crocs.
But ndo tusi lose focus na stuff. Naona Michelle ashaanza kutumia hii podcast kuongelesha ma potential wake.
Ma potential, yeah. Ana ma potential hapa hivi. Yeah.
Kwa wale wamemsikia na hizo mbili.
But me, I want to know.
But hiyo swali poa.
I want to know kama kuna hizo 5 but hiyo 6 ameband.
Yeah.
Uko sawa na yeye.
See, maybe itaenda kwa compromise. Kama kuna 5 na kuna 6 amebaki.
But tumesema hizi 6 au compromise.
Hizo ni
Hizo ni like a
Labda zile
non-negotiable.
must.
10, labda zile 10 zingine.
Must in bold.
Huyu jamani the kindest guy ushaipata, but yeye na chacha sikizanangi.
Mm-hmm. But,
Ama tu ni Muslim ama tu another thing, yeah.
Ama ni Mhindi.
well, tutaona. But, you know, yeah.
Ah, okay.
We are here, atatushow.
So Michelle ataona bana.
Atatuambia.
So nilikuwa nataka kumove kwa history ya Michelle kugeuza hii stuff ya kutafuta ma potential na kupatia na ma compromise na vitu.
Basi Kish umetoka kwa story na Karen anajibu hiyo swali ya nini?
Oh, alikuwa ameulizwa hapo tena.
Kama kuna aliulizia swali kama kuna vitu huwezi compromise, kuna vitu ni deal breakers manze. Kama hii haiko mimi natoka. Ningetaka kusikia za Karen tu maybe kukaa pamoja hiyo ni
Hiyo ni moja, hiyo number 1.
Yeah.
kama let's
Ah, ni sawa.
Hii nataka tu mtu ananiconvince.
cohabit.
Like ukiringisha box vizuri, I'll pack my bags myself.
Kuingishwa box ndo tunauliza. Kuingishwa box ndo tunauliza ni nini?
Nini, nini?
Ni nini? Ni nini hizo tu essential manze?
Wow, mtafanya nifikirie. Sijaikaa chini kufikiria like that.
Ah, ni sawa.
Sawa. Yeah.
Yeah.
Potential unataka kutafuta kwa nini? Kwa comments hapo chini tu, ina noma. So kisha naweza na kwa story yako ingine. Hiyo mimi sitajibu hiyo.
Story yangu ni gava ime ban boarding schools kwa primaries.
Primary.
Mnafeel aje? Because wase wameanza kushika nare, kuna msee yote hapa ameenda boarding school akiwa primary.
Mimi nilienda primary. Boarding.
Wase wamezua, parents wamekasirika. Parents are annoyed that the government has decided to ban boarding
Yes.
Boarding.
schools for primary kids.
Yeah.
Like kuna msee yote ameenda primary school hapa?
Mimi nilienda class 6.
Oh, ulienda boarding school from 6 to
Boarding school
8 class 8.
8, yeah.
so msee kama wewe unaweza feel aje juu ya story?
Na feel like it's bad. Maybe kwenye nilikuwa na feeling huruma nikiwa class 6 ni hao watoto wako class 3, 4, like hao wadogo wadogo ni wako boarding.
It's nini ni bad, like government kuban ama boarding school ni bad?
Like wali government could ban, because I think for me it made me kukua boarding school at an early age, because unaanza ku grow mapema to do stuff for yourself, depend mtu, you just you peke yako.
Oh.
Hapo boarding school ndo ulijua hufai kuishi na bwana.
Yeah, na pia peke yake bana, na pia peke yake jo.
What?
Sino.
You not let it go.
Aha. So ni nini essential that una feel boarding school ili kufanya sasa wewe ndo venye uko saizi?
Hey. Hiyo kuishi tu peke yangu, like you don't even have your family. Ni kurauka 6, mko prep at class 6. Unafaa kufua, hatukuwa tunafuliwa. Like unafaa kufanya vitu vile inafaa ukiwa boarding. Ni kaa tunaishi place without your family. And the fact that alinipeleka Nakuru, I felt ilikuwa unfair, but nilizoea.
Nakuru toka wapi?
Nairobi.
Okay, so kwako una feel boarding school ni kitu ingine poa sana.
Yeah, I think it's okay, but hawa watu wa youngins, like class 3, hiyo ndo nilikuwa nawahurumia, like hiyo ni hiyo mtoto bado ana need their parents in their lives.
Okay. So wanafaa kuban but wastopishe class 3.
Ama class 5 at least.
So iko ni hapa primary.
Yeah, upper primary.
Yeah.
Okay. But unajua pia tuna move from upper primary, tuko
Oh,
Siku hizi wanafanyanga nini bebe?
hiyo CBC.
CBC.
Una feel aje?
I mean, I feel kids should spend time with their parents, and I think I support it completely. Most parents don't get to raise their kids because they take them wakishaza after wafike nini class wafike 4-5 years wanawasukuma boarding school. It's so unfair for the kid because you don't even know who you gave birth to.
For boarding.
Yeah, you don't know who you gave birth to. And vice versa, huyu mtoto hakujui, ajui anafaa kureact aje kwa parent wake when she's mad, or if I make a mistake, I don't know how she's going to react because all my time I spend with other people. And I know there's a sense of independence when you're in a boarding school, but I feel like that's why most of us who went to boarding school are, sorry to use my, but are fucked up, you know? Una feel like you don't need someone, you're just an island.
Oh, you also went to boarding school?
Yeah, but at some point, not in primary.
Oh, not in primary. Oh, okay.
Yeah, but kuna hiyo independence yenye inakujanga nayo after sa the moment unafika form 1 na watu wakushow kitu ma form 3 ma form 4, 'cause already ushajua.
Yeah. Yeah, there's independence. Yeah, that's okay. But there's just disconnect with family. So that's what I'm saying. For me, boarding school for kids from primary school, in primary school, it's so unfair for the kid. Get to know the kid you've given birth to and raise them, know who they are. Ndio mtu akikuja kuambia ati mtoto wako aliniibia, unajua mtoto ako na mkono refu, you know? Yeah, and if mtu akikuja kumaccuse of doing something bad, you know, no, this is my kid, I know them, unless they're not telling me something, you know? So I feel like parents don't actually get the opportunity to know their kids, and vice versa, kids don't get the opportunity to know their parents when they're taken to boarding school.
Nikuuliza, una feel boarding school ni necessary but ikue like from a certain age ama from a certain level of tuseme kama high school, ama una feel like to do away with boarding school,
No, mi na feel
gava imedu poa kutoa tu ya primo?
ya primo, gava imefanya poa kutoa ya primo. High school, that's where your independence needs to start as an individual. So ukitoka kwa parents wako ukiwa 13, 14, that's okay. But if you're 1 to 12, you don't even know what you're doing. Why would you take your responsibility as a parent to someone else? You know?
I mean, I agree na Michelle 100% because na feel kuna rite of passage, initiation, whatever utakusema. And for most people ina happeningi after class 8. So there's a clear change from how you used to do things to a different thing sasa. The very same thing umesema that parents don't get time with your children. Think of it this way. You give birth, you're working, anaraisiwa na auntie.
Auntie.
Then akishafika certain age unamtuma shule, boarding.
Oh, mboch ndo mnaita auntie.
Unajua 21st century ameniambia, so lazima tuende na hiyo. So umemtuma boarding akiwa primary. Then anakuja high school, ako boarding bado. Then akienda kampo ataishi home. So mtu umespend very little time na yeye.
Again, hata mnaweza ishi tu na huyo mtoto, but anaraisiwa tu na auntie.
Gee.
Hiyo ni another problem pia iko hapo hivyo.
Yeah. Like, but if you're not made to be a parent, it's not in you.
But You see, the point you're making that in
What do you mean if you're not raised to be a parent?
Like, kuna watoto they're not made to be good parents na huwezi waekelea pia.
Jesus. Okay.
Juu definitely
No, I feel like that's a choice you actually make.
nimezaa mtoto, si connect no you child. Auntie anamraise tu from the get go, from your vile ulimzaa.
Do you make an effort?
Like na try but si relate na huyo mtu, si relate. Lakini sina mtoto, lakini but I'm trying to think about it like that.
Potential basi ku
Chaneni na potentials, man. I think hii ina tie in very
But huyu mtoto anaraise na auntie from the get go. Like huyo auntie anammekianga breakfast, anafanya vae, anafanya naye homework, anampeleka, but wewe uko tu, uko like school fees imelipwa, check check, uko na kila kitu. Poa bro, wewe ende usome.
Hii story imetie in very perfectly na view ya Karen hapa hivi, because Karen ako maybe na kumischaracterize but was incorrect.
Niambie.
Ako ile ya mimi if I'm married, husband akae huko, mimi nikae hapa. So if I'm raising the child, umtu araisiwe huko, mimi nikae hapa. Hiyo personal space bana.
personal space.
Mimi I don't want my kid anibo. Mimi I just want to see him on certain days. Na feel the independence angle si mbaya, but then just because it's a good thing, lazima kuwe na stages.
Yeah.
Sex is not a bad thing, but utaanza sex immediately. There has to be ufikia a certain age, then inakuwa ni okay for you to now start having sex ama start working ama living alone. So hata mtu iko na independence, afai kuwa na independence haraka hivyo. I believe mkae na yeye kwanza, then afika a certain age ako na certain understanding, like uko mnafuliwa nguo.
Kwa tunafulia.
Ukienda high school ufuliwi nguo. So kuna vitu enda ukiwa
Oh, mlikuwa mnafuliwa nguo hiyo boarding mlienda.
Tulikuwa tunafulia nguo. Eh.
so no walipenda juu anakaa chini, amepatiwa space from the parents, amepatiwa space, ako na mabeste.
Okay, labda ndio maana ulipenda.
And then number two, one good thing about primary school, and maybe pia mi naongea hivyo juu mko biased, mi sikuenda boarding at any stage of my life. Niliget kuinteract na wasee wengi, maboy, madem, mkiwa shule. Juu I think mkiwa boarding mostly na ni niko mixed.
Yetu ilikuwa mixed.
But hiyo interaction pia si poa juu mimi kama sasa nikienda kuongea na dem, mamangu anione, "Wai, usifanye hivyo tena." Hiyo Azizi, nishasikia story kadhaa, maybe niko wrong.
Basi shule pia the teachers do the same things. Yeah.
Wasee kutoka shule wakienda home, wakifunga shule wakienda nyumbani, kuna walikuwa wanaoana kiasi ama wasee wanapiga piga mahali kona, wanafanya vitu mbili tatu, of which sema ati ni boarding imeharibu hiyo, but na believe most parents, na ina blame wazazi, most parents do not raise their kids, and then uko surprised when your kid akona a certain worldview that haukuinstill kwake. For example, umeenda shule and then let's go with LGBTQ for whatever reason. Umeenda shule hiyo maybe iko rampant, because unajua sasa uko boarding kuna high probability that vitu hizo zina happening yuko hivyo. Ama umeinteract na wasee wametoka from certain homes and you uko nao jamaa for 3 months, mko secluded, unakuwa impacted na worldview yao, then unaiadapt to be your own. But when you're with your parent, na believing hiyo early stage una mold mtoi ana get, hata kama ni Christianity ama ni religion yoyote, you get to put your personality kwa mtoi, some form of it. Then una hope umempatia enough of it, ama umempatia a very good foundation that ukimrelease at that point akiwa form 1, form 2, akona a solid base to which to, or rather a solid base on which to build on. But ukimpeleka akiwa mapema sana, still malleable, ni easy kumold on either kuchange world yake itakuwa ni rahisi sana. Hiyo ndio view yangu. Kisha hujasema ni gani,
Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na Michelle pia venye amesema.
Michelle?
Parents wengi hawadai ku raise watoi. Labda ni cause buda lazima tutafute do, lazima tuende, kila msee ako job, buda mother ako job. Na get, so ni the best thing kudo ni tuma mtoi boarding, at least uko atashughulikiwa kila msee ata, but inakudeny opportunity ya kujua mtoi wako, kujua. Nakumbuka hata last time tukibonga story ya nani anafaa kuwa blamed, walimu, like maadili ya watoi wanafaa kublame walimu, parents ama society.
Oh, yeah. Ama society.
Mi nilikuwa nilishow like wanafaa kila msee anafaa kublamiwe kwa capacity tu yake, cause na feel bana ukishapeleka mtoi kwa hizo boarding school akama up na kitu ingine buda labda aliona watu wengine, labda nyinyi bana ni wasee tu mna struggle nini, anakaa na vitu zingine buda akuli, sasa akuli mboga.
Ya kienyeji ni yako Pizza.
Kienyeji ni yako buda, so utadu nini? Una get like nasema hii ni example tu
Iko sawa, iko sawa.
akuje na vitu zingine like Ujui stuff inatoka wapi, but nyinyi kama familia, nyinyi ni kitu amwezani nayo ama kitu amuagree nayo.
Hamwezani nayo.
Mi na feel like watoi wanafaa kuwa na wazazi wao for hiyo period, yeah.
Let me ask. Not that I'm taking the negative side, yenye niko peke yangu.
No, it's not negative, it's just your side, eh?
No, my side.
Ni negative.
Ni negative, by the way, ni negative. Like, mi ndo nakuanga on the negative side always.
Z, Z, Z. Z, Z, Z.
This home yenye tumeraise our kids, but it's not a happy home.
Okay.
It's a violent home, but I want my kids to find peace now. Boarding, at least wanna engage in other kids. I only what's going on at home.
True.
That is okay.
Mi naona hiyo ni exception.
Yeah.
Inaweza work.
Kwa kwangu ni worse. I'll tell you why.
Okay.
Okay.
Umeraisiwa kwa family, kwa home iko na vita. So whenever you are away, you can't help but think of what's going on at home. Madhe anapigwa, ule bro mdogo anapigwa. So mtu hata haikuwa settled akiwa shule
But the thing ni like family inakuanga may try as much to protect you from seeing that.
kwa shield.
Yeah.
I mean, in that instance, hiyo ni very,
So ukienda unaona like your child is so happy at this place than at home.
but si mtu atafunga shule akuja pate kuna black eye I mean, na get unasema that kuna hiyo exception, but still hiyo umedig sana kupata kitu kama hiyo.
Like, Yeah. No. Like tunafaa kuongea about how many homes ziko violent home.
Zina happen, eh? Eh, buda, ni mko na statistics bana.
Ziko broken.
Mnajua hadi how many percentage?
Tukiongea like honestly, there's a lot. Hata tukafanya tu statistics sahii, nyumba mob.
Percentage basi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hiyo ni statistics noma, ndio ni nyumba noma.
Ni nyumba mob.
Umesema kwa na mimi
Tuambieni ni ukweli, ni nyumba mob. Yeah.
But kila family iko na challenges zake
Yeah.
But lakini wakifungua mlango, we are all smiles.
tu. So, but acha niulize swali na hii si necessarily ku attack boarding cause ina happening hata watu wako day school, eh? But don't you think pia kuna ile comparison, mmefunga shule then mkifungua mnaenda na shopping na pocket money, wewe umetoka family imesota unapatia ngoso moja na koko peke yake, then kuna watu wenzako manze wanafanyia ngo shopping deadly manze, utaanza kuangalia useme sasa hata hii ni maisha gani nafanyanga.
Mimi kama mtu amekuwa boarding, kuna kwanga na limits ya what you can take to school.
Okay.
Yeah, ndo kukuwe na hiyo balance.
I
Utapata wengine wataika crisps, sijui nini, yeah.
think boarding school inafanya job poa kushinda hata day school juu ya hiyo story,
Yeah.
Kubalance hiyo kitu.
Kutakuwa na hiyo balance.
yeah, 'cause boarding school wanajaribu kuleta like wase like wakue somehow same, that huwezi enda na vitu zingine, huwezi enda na pizza, huwezi enda na like, huwezi enda na vitu zingine zenye, yeah, unaget kuna vitu umewekewa
Unaenda tu na sukari, koko, mixing, yeah.
Akina juo.
that jua unaweza enda nayo.
Hiyo si jua kunanga, jua mnapewa shule.
Okay.
Hii ndilo lienda juu
Hiyo
No, like hata high
mnafuliwa nguo.
ilienda.
Hiyo ni tofauti.
school ilikuwa hivyo. Jua tulikuwa tunapewa tu shule.
Okay.
Kwa sababu feel hata kama ni juo, unaweza nunuliwa kwencha ile kubwa.
Kila mtu have it.
Mimi madhangu anichukulie juice cola ni mixie kwa jug, anifungie niambie na hii.
Hakuna ubaya.
Sasa nashangaa sasa hii ni maisha gani tunaishingi huku hivi time.
Hakuna ubaya. Society iko hivyo. Society si lazima pia ufundishwe society, watu si same.
But let me tell you, for boarding schools,
Kuna wasee wako juu, kuna wasee pia.
yeah, for boarding schools ata balance hizo vitu tena tuna vitu important, sukari, labda sasa mkose sukari.
Sukari imagine unaenda na Mumias, mimi na ya kupima. Na nataka tu kuonyesha tu.
Ni sawa, ni sukari.
Yes, bora ni sukari.
Na shida hiyo ni when you're young, hizi vitu was na stick na wewe. And kids are very mean, by the way.
Yeah. Yeah.
Kids are very mean.
Yeah.
Msera unachukua sukari ile ya pipa imefungwa. Unashangaa wewe kwenu nini inaendelea kwenu? And then ile comparison itaanza kujitokeza tu. Na feel kama ukiwa home ni better when you have that support system. Hey, madhe leo nilienda shule, nguo yangu imeraruka, kwani si unibuy tu ingine? Unaambiwa hata hatuna do nini. Na feel kama itakuwa ni
Tapigwa kiraka. Mi naona ni poa 'cause lazima tujue bana, society amwezi kuwa same.
mtu akiwa mdogo hivyo.
Like society si kuna wasee wako na advantage over wase wengine, na hivyo ndo society iko. So hakuna kitu mbaya na kulearn that buda mi labda ama labda huu msee mrich akaenda na wase anaona at least ajue kubuda kuna kwanga na sukari za kupimwa.
At an early stage. Hata anashangaa la.
Unaget? Hata hapo ndo unajua, like, labda msee ako day school, yeye hajaiona kuna sukari za kupimwa, hajaiona kuna kitu inaitwa sijui mboga.
Eh.
Okay, that's why I'm saying nini, kupeleka mtoi boarding school akiwa 14 years, akienda high school, it's okay. Because ukimraise home, you're actually shielding them from all that, you know? So they will grow up understanding the culture in the family, you know? Alafu, sasa akienda boarding, now they'll tend to understand what's actually going on outside. Like, waone wase wengine, what's happening, nini, nini.
Waone wase wengine wana.
But akiwa mdogo, they just want to be kids. They want to grow and laugh with their parents and cry and be beaten sometimes, be disciplined.
Utachapwa shule, my dear.
No, but hakuna kitu kama, hata we kama nini, We si mzazi, but I feel like
Bora.
Hatujui, tuna assume tu.
Sema wewe kama mzazi to be.
yeah, but I'm just saying, you won't feel good when you see someone else beating your kid. You know, like mimi sina mtoi, but I know that I would not feel good if someone else is beating, my kid.
Potential. Wasikize.
Acha nikupigie story. Tukiwa class 7 tulipigwa, reason tunakatiana.
Oh, mlishaanza kukatiana mkiwa class 7.
Tushaanza kukatiana.
Mkiwa class 7.
Sasa unaitwa wewe na boyfriend wako mnapigwa pigwa.
Buda.
Like ilikuwa thorough beating from 6 to 6:30.
Ndio
Tukaenda bado parade, embarrassment kwa dais.
maana huwezi kubaliana na hilo ya.
As a 21st, as a 20
Indonesia.
Ndio
Ulianza class 7 bana. Ai.
maana hilo ya Indonesia umeipinga mbaya sana.
Umeipinga vibaya sana.
Because wewe ulianza kuonea hizi vitu class 7 bwana.
class 7.
Alafu unajua pia kitu kingine ni alikuwa anakatiwa na chali wako anasoma na yeye. Mkifunga shule chali anaenda kwao, unaenda kwenu. So hiyo distance ikafanya akiolewa anataka pia mtu na hiyo distance kwamba ako Nairobi chali ako Nakuru yani.
It was just good vibes and inshallah. Like, anything to eat.
Yeah. Okay.
No, but I feel like as a 21st century woman,
Jeez. Yeah.
Tumerudi hapo sasa.
21st century bana.
Hii ni scapegoat ya kila kitu. But it's okay.
yeah, as a 21st century woman, you have gone through all this, millennial life, and unataka, you want better for your kid if you want to have one, right? So,
Of course.
yeah. So, do you think you'd actually take your kid through the process you yourself went through?
Imagine sina ubaya, itabidi tu. 'Cause hizo vitu zote nilifanywa hiyo class 6, 7 na 8 nakumbukanga hadi wa leo. Sa
Unakumbuka because they are a good thing, they are good thing though.
Ulifanyiwa na huo boy ama ulifanyiwa na nani?
na walimu like hiyo kucram vitu like unaambiwa like the heart, imba the heart nisikie nikiwa staff room.
Oh. Oh.
Hiyo ni 6 am unafanya hivyo.
But you need to understand society is growing.
But
As you're saying, kuna kitambo na kuna saizi.
21st century.
Yeah. So society is growing.
Oxford shall remember, spoil the what?
Eh?
Spoil the road and spoil the child.
Spare the rod, spoil the child.
Spare the rod and spoil the child.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, kama like mtoto ni mtu kichwa ngumu, mpige tu.
Okay.
I think we kwako wali spare the rod.
Hey, sana.
Mpige tu.
Yeah.
Kama umezaa kichwa ngumu, lazima kuwe kwa laini. And again, samaki mkunje angali mbichi.
But that depends.
Jeez.
Sema zote basi tu.
But that depends on you as an individual who is raising your kid. Mtoto atatoa nini kichwa ngumu from atatoa kichwa ngumu from you either raising them or like neglecting them or them being raised by someone else.
Sasa mimi nikimraise atakuwa the perfect child.
No, we're not saying people are perfect. Kuna hizo vitu
What are you saying?
But utamraise according to maadili zako sasa.
I'm saying as exactly.
Kama yeye kuna zile 6 6 6 na negotiable.
Lakini na
She will raise her child.
No, that is that's only
No, but I'm saying if you have a boy, utamraise kukua kind, utamraise kukua religious, all those things.
Religious. Na hizo 10 zingine.
So unamprepare for the woman ule atamari. So as a parent, because most of us, whatever we want in people, uta tend ku pass on kwa mtoi wako.
Mm-hmm.
Utataka kuraise mtoi na self-absorbed, vitu kama hizo. So that's one of the reasons ukiraise mtoi wako kuna hiyo opportunity ya kuimpact whatever is important to you kwake. If una believe in the independence is the most important thing, utamraise kuwa independent. However that looks like hatujui, but that's itakuwa ni kitu important kwako kuimpact kwa huyo mtoi wako. But ukimwacha araisiwe na mboch, for example, huo mboch ataanza kumwambia, for example, the door.
I think ni ni anaitwa auntie.
Anamwambia it's a door. Na mtu anasema hivi kama auntie.
It's a yeah.
Yeah.
Wewe unaongea kizungu poa sana, but mtoi wako anaongea kizungu ingine, unajiuliza huyu alitoka wapi? So if you don't take charge of that, someone else will go, because vacuum ni kitu moja mbaya sana.
Yeah.
Lazima something will come in to fill that vacuum. If it's not you, it's someone else. Now you may not like the outcome ya huyu mtoi wako.
Mm-hmm. Yeah, that's why we're saying the foundation of the kid has to be at least from the parents before they actually get into the society to teach them.
Okay.
Yeah.
Okay. But bado naweza weka hizo vitu zote lakini mtoto hasikii.
Hiyo iko.
You try your best.
Unaweza peleka mtu boarding na kusema kuwa independent. Anaweza kuwa anashinda kwa walimu akilialia huko kwa matron kila saa. So just Ma punishment vitu kama hizo.
Ama kila wiki ako home.
But mimi nataka kumalizia hapo unless kuna kitu nataka kuongezea kisha wagesi wetu.
Mi na feel that ni vipoa by the lovely ladies wametujoin leo.
Yes. Yes.
Nasemanga bana, saa zingine tunaweza kuwa tunajichocha tu hapa na kama maboy opinion zetu tu, but ni za wagadis.
Opinion zetu tu.
Cheki leo Karen amekuja na vitu zingine bana hatujaisikia maisha
Alikuwa boarding.
Weekend chile.
Ni interesting, but at least tuna get perspective ya wase wengine, perspective ya madem pia at least.
Kweli.
And you're welcome again, Michelle and Karen.
Michelle and Karen. Just, yeah.
Thank you for showing up and you're welcome again. Unaweza come time yote una feel like kuna kitu, time yote una feel like huu msee bana anataka kuweka kwa hao.
Yeah, no, wanataka semi independence kiasi.
Na unataka independence, ingia tu bana.
Kuja tu.
Wewe pia time yote una feel that kuna msee ameet hizo vitu sita zenye
We are very kind. We are very kind.
huyu msee si kind sana, come bana tuongee, tuchapiane bana.
Yeah.
So thanks again for joining us and you're welcome again.
Yes.
Asante.
Oh, thank you for having us. Yeah, this was good.
Sawa sawa.
Yeah.
See you next week. Nairobian Podcast tusemanga we talk as we can.
Because you want to.
See ya.